Kabla ya mwaka 2021 mkoa ulikuwa na jumla ya shule za sekondari 120. Hadi Disemba 2023 mkoa una shule 153, ongezeko la shule 33. Ongezeko hili sio dogo, shule 33 kwa kipindi cha mwaka mmoja na kitu ni shule nyingi sana. Idadi ya wanafunzi kabla ya mwaka 2021 walikuwa 52,097. Hadi Disemba 2023 mkoa una jumla ya wanafunzi 57,424, ongezeko la wanafunzi 5,327. Hao ni watoto ambao walikuwa wasingeweza kupata access ya kwenda secondary school, lakini sasa kutokana na hizi fedha alizoleta Mheshimiwa Rais, shule zimeongezeka za sekondari. Kwa hiyo accessibility ya kuweza watoto kuweza kupata kufika elimu ya sekondari imekuwa ni kubwa. Mkoani kwetu wameongezeka wanafunzi 5,327. Idadi ya madarasa yaliyokuwepo kabla ya mwaka 2021 ni 1109. Hadi Disemba 2023 kuna madarasa 1650. Kwa hiyo hapo utakuta kuna ongezeko la madarasa 541. Hizi zote ni fedha. Idadi ya walimu waliokuwepo kabla ya mwaka 2021 ni 1836, lakini kufikia Disemba mwaka jana mkoa una walimu 3874, kuna ongezeko la walimu 2038. Ni ongezeko kubwa sana. Hizi ni ajira mpya. Umefikiria kwenye sekta moja tu ya walimu wameongezeka walimu 2030, na bado Watanzania wanaendelea kuajiriwa. Tuwapongeze sana watumishi wote wa kada ya elimu, lakini pia na serikali yetu kwa ujumla kwa kuleta vitabu, kuongeza, kuboresha mazingira ya kujifunzia, kujenga nyumba za walimu. Ina maana walimu wanakuwa wanapata job satisfaction ya kuweza kuingia madarasani na kuwafundisha watoto wetu vilivyo bora, na utaona ufaulu mkoani kwetu umeongezeka kutoka asilimia 89 mpaka asilimia 90.8. Ufaulu wa mitihani wa kidato cha sita mwaka 2020 ulikuwa 99.8, lakini mwaka Disemba mwaka huu ilifika asilimia 100. Pongezi sana, lakini haya nasema ni pongezi kwa watumishi, pongezi kwa walimu, pongezi kwa viongozi wanaosimamia idara ya elimu, lakini pongezi kwa Mheshimiwa Rais wetu kwa kutoa fedha za kuweza kuboresha mazingira ya kujifunzia. Shule zimejengwa nyingi kiasi kwamba ile swala la kuwa na wanafunzi darasa moja 200, sasa hivi darasa moja ukienda utakuta kuna wanafunzi 40 mpaka 50 katika kiwango cha juu katika maeneo yaliyo mengi. Kabla ya mwaka 2021 mkoa ulikuwa na jumla ya nyumba za walimu 350. Kufikia Disemba mwaka jana kumekuwa na nyumba 532, ongezeko la nyumba 182. Hizi ni data za mkoani kwetu tu, msije mkafikiria kwamba tunazungumzia Tanzania nzima.